Idara ya usalama nchini sasa inasema uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa cha kupotea kwa mfanyabiashara maarufu Bashir Mohamud aliyetoweka Alhamisi wiki jana katika njia isiyoeleweka. Aidha, kamati ya Bunge la Taifa kuhusu usalama imeelezea kutamaushwa kwake na visa vya watu kupotea na kupatikana wameuawa. Gari linalomilikiwa na Bashir lilipatikana msitu wa Ngong likiwa limechomwa. Kaltun Jama ana taarifa hiyo kwa kina.
Picha hii ya CCTV ya tarehe 13 mwezi huu ndio inaonyesha dakika za mwisho za mfanyibiashara huyu Bashir Mohamud. Polisi wameitoa kanda hii kuwasaidia maafisa wa upelelezi kutegua kitendawili kuhusu kutoweka kwa Bashir. Hii leo kamati ya bunge ya masuala ya usalama kupitia mwenyekiti wake Peter Mwathi imewataka maafisa wakuu wa usalama nchini kuwajibikia suala hilo.
It's only fair that proper investigations are carried out. We minimize on conclusions and speculations.
I would request I go out, I call the DCI, and then he can be able to give us details of how far he has gone with the investigation.
Hata hivyo, wametoa hakikisho kuhusu uchunguzi ambao unaendelea kuhusu kupotea kwa mfanyabiashara huyo. Taarifa ya mwisho kuhusu kuonekana kwa Bashir iliandikishwa katika kituo cha polisi cha Muthangari, ila kufikia sasa hajulikani aliko. Ingawa gari ambalo linadhaniwa kuwa lake lilipatikana katika maeneo ya Kibiko huko Ngong likiwa limechomwa kiasi cha kutotambulika.
Hatusemi ya kwamba polisi ndio wamemchukua, lakini tunasema kwamba jukumu inasimama na polisi na idara hiyo ya executive kutueleza Mkenya mwenzetu ako wapi, ama mtu ambaye ako katika boundary ya nchi yetu ya Kenya anapotea namna gani.
Is crying for peace and justice for 8 more days, then you wonder what will happen to this country if everybody will stay crying in beds for this long period.
Bashir ambaye ni raia wa Marekani ni mfanyabiashara mashuhuri ambaye amekuwa akiendesha miradi mbalimbali ya kandarasi za umma. Kaltun Jama, NTV.